Ndugu yangu, bora ulivyokuja. Kwanza nakupigia simu yako sikupati, sijui umeweka bondi ama umeuza. Tuachane nayo, mdogo wako alikuwa anaumwa. Tena alikuwa anaumwa hoi hoi. Nikasema siwezi kukusubiri wewe, sijui ulipoenda. Nikaamua kuchukua kibango kumpeleka hospitali. Daktari alipoleta majibu, kumwambia DC mwenyewe.
Amna, wewe mwambie tu.
Wewe shida nini? Ni umeathirika?
Si bora angekuwa ameathirika tungeweza kuambia ndugu achangishe michango tukaanze kununua hizo dozi. Tumempima, tumemgundua ana mimba. Mdogo wako ana ujauzito, muulize wa nani na ni mgeni hapa mjini.
Mimba tena? Wewe Naifat. Yaani kumbe umetoka na mimba kijijini kuja nayo mjini tena hujaniambia.
Hapana kaka, mimi sijatoka na mimba kijijini. Mimi nimefundishwa maadili mema. Na wala siwezi kupata mimba kabla sijaolewa. Hii mimba nahisi ni rafiki yako aloniingilia kimwili.
Mkango ndio umekupa mimba.
Kwani ana rafiki mwingine zaidi ya Mkango? Mbona kaka hafanani na vitu anavyovifanya? Yaani hafanani hata kidogo.
Sasa sikiliza, ili swala niacheni mimi, najua namna gani ya kufanya. Sawa?
Utamfanya nini sasa?
Mkango lazima hii lazima ngoja.
Allah! Allah! Allah!
Samahani. Habari yako kaka?
Safi, mambo.
Poa. Samahani, kuna msaada nilikuwa nahitaji kutoka kwako.
Msaada gani?
Nilikuwa naomba nisaidie kumpata rafiki yako yule Makoti, sijui kama rafiki yako lakini nafahamu kwamba mnafahamiana. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kumpata Makoti. Mimi pesa yote utakayohitaji nitakupatia.
Makoti. Kwani hamjamalizana?
Hapana, hatujamalizana bado.
Mimi ninavyotambua kwamba hata naye pia si alimfumania mume wako pamoja na mdogo wake. Nilihisi labda kesi yenu mlimaliza hivyo juu kwa juu, kwa hiyo sikujua kama bado kuna bifu tena.
Tena sikiliza nikwambie. Nafahamu fika kwamba wewe pia unalitambua hili swala. Kwa sababu hata siku ile alipokuja kwa mjumbe, uliniambia kwamba tunaenda kumfumania Makoti, alafu tukamfumania mume wangu. Kwa hiyo naomba nikutahadharishe tu. Kakaangu mimi ni mkali mno. Kwa hiyo kama na wewe utajihusisha katika hili swala, itakukosti. Fanya unachokiweza ili niweze kumpata Makoti.
Sawa dada yangu, mimi nimekuelewa. Sio ni haja ya kuanza kubwatizana hapa njiani, watu wanapita tukaonekana kama ni watoto, alafu si ni watu wazima, umenielewa? Mimi nitakusaidia jinsi ya kumpata Makoti. Cha msingi tubadilishane mawasiliano.
Hamna shida, nipatie simu yako.
Ni Sefu nani jina?
Shu.
Shu. Kwa hiyo Shu, naweza nikakutafuta muda wote hata kama ni usiku.
Nisikilize nikwambie, mimi ni mke wa mtu. Kwa hiyo haya mambo yako unayoyafikiria mimi siyahitaji. Naomba tu ufanye unachokiweza nimpate Makoti na si vinginevyo.
Lakini sio kwa ubaya, tunapeana tu msaada. Sawa basi, mimi nitafanya kama utakavyo.
Sawa.
Nitakupigia muda unaohitaji, sawa? Tuendelee Makoti na kusikiliza.
Yaani mzee, mambo yamezidi kuwa mabaya. Yaani huwezi amini dadangu sasa hivi ana mimba. Na anavyodai ile mimba kuwa ni ya kwako. Basi tunafanyaje hapo Mkango?
Huyu dada yako anavuta bangi au kuna ujinga ujinga ambao unamuingilia? Sasa inawezekanaje vipi yani eti ujauzito wa kwangu aliyekuwa mimi sikuwahi kulala naye hata siku moja?
Yaani hiyo mimba si ya mtu ambaye alibaka mwanzo na tukakubaliana kwamba wewe ndo unapokea au majukumu kwamba wewe ndo umembaka. Maanake hiyo mimba si ni ya kwako sasa baba.
Sasa Makoti, mimi nilikubali hivyo kwa sababu ya kusaidia wewe. Mimi nilifanya hivyo kwa sababu ya kuokoa wewe aibu yako. Sasa unafanya hivyo nini? Yaani yeye ajue kwamba mimi ni baba wa huyo mtoto inakuwaje?
Kwani sasa hivi anaojulikana kuwa amembaka yule ni nani?
Hata kama mimi najulikana, lakini mimi si nilikusaidia wewe.
Sasa unabidi pia na hiyo mimba unisaidie kama ulivyonisaidia mwanzo.
Hapo mimi ndugu yangu nakwambia tutazidi kuvunjiana heshima, tutazidi kukoseana, alafu mwisho siku tutagombana kabisa. Mimi siwezi kukubaliana na hicho kitu. Ukweli wote wewe ndio unaojua. Kwa sababu wewe ndio ulihusika katika hicho kitendo.
Kwa hapo tunafanyaje sasa?
Kitu ambacho mimi naweza nikakushauri ni kutoa tu hiyo mimba.
Kutoa ujauzito wa mdogo wangu siwezi ndugu yangu. Yaani aje afariki ghafla tutafanyaje hapo?
Hasa kama huwezi kutoa hiyo mimba, tafsiri yake kwamba yule mtoto akizaliwa atakuita wewe nani? Atakuita baba, atakuita kaka au atakuita mjomba?
Mimi hapo siwezi kuwa baba kwa sababu nishakwambia mimba sio ya kwangu. Kwa mtoto pia atakuwa ni wa kwako.
Ndugu yangu unazidi kunikosea heshima, unaona? Kwa msaada wangu kwako mimi ndio umekuwa tena unanigharimu, si ndio? Mimi siwezi kufanya hivyo vitu. Kitu ambacho mimi naweza nikakushauri, kama huwezi kutoa ujauzito basi mpeleke kijijini.
Ngoja basi tuone hivyo. Basi ngoja nitafute hata leo nauli kama ikiwezekana aende hata leo. Sawa, lakini basi ndugu zako ukipiga simu ukitaka kuongea na baba mwenye mtoto nakupa wewe. Kubaliane.
Acha kuleta mambo yako ya kitoto bwana. Ta ujinga tu hapo.
Hapana, sina nachokijua kuhusu mume wako. Kwani yeye ukimuuliza anakwambiaje?
Mama mwenye nyumba, najua ulikuwa unatushutumu sisi tunatembea na mumeo, maana mpaka dakika ya mwisho ulituita kikao na ukatuonya tusitembee na mumeo, lakini taarifa zilizokuwepo hapa ni kwamba huyo mpangaji mpya ndo anatembea na mumeo. Yaani kama unaona ndoa yako imeharibika, imevurugika, basi ujue ni mpangaji mpya. Na huyo mpangaji mwenyewe sasa hafagii uwanja, yaani in short zamu zake hafanyi kabisa. Anajiona kama vile mume anaye, yaani anatamba naye.
Hapana, sina nachokijua kuhusu mume wako. Kwani yeye ukimuuliza anakwambiaje?
Aha, kumbe. Asante kwa taarifa.
Sikia sasa. Cha kukusisitizia tu, chonde chonde, usinitaje. Yaani usinitaje kabisa, mimi nimeamua tu kukufikishia hizo taarifa ili usiwe na wasiwasi, lakini usinitaje.
Kuhusu hilo, ondoa shaka. Asante.
Kijana, samahani, naomba nikulie muda wako kidogo.
Heshima yako.
Eh?
Heshima yako.
Maraba, maraba, nimeshaitikia. Samahani, mimi sio mwenyeji sana wa eneo hili. Mimi natoka sehemu moja napaita Bukoba Kaitaba. Hivyo nimekuja hapa niko nanunua pesa za zamani. Sasa sijui kama utakuwa unazo.
Mimi hizo pesa sina, ila kwa sababu ni biashara na uwezo wa kufanya mchakato na zikapatikana. Na uwezo wa kuzitafuta na zikapatikana.
Okay. Kama hii hapo unaiona. Hiyo nanunua kwa shilingi 10,000. Hiyo shilingi 5 nanunua kwa shilingi 10,000.
Sawa. Sawa sawa.
Lakini pia kama utakuwa na shilingi 1 Shilingi moja kama hiyo nanunua kwa shilingi 20,000.
20,000.
Lakini kama ikatokea umepata pesa ambayo ina kitobo katikati kama hii,
Ah, hiyo yenye kitobo hii.
hiyo nanunua kwa shilingi 100,000 kila moja,
Aise. Kumbe ni dili sana hivi vitu. Mimi huwaga navisikia tu. Bwana eh. Sawa.
kama utabahatika kuzipata. Nina shida nazo sana.
Kwa hiyo sasa mimi nitakuwa nakupata wapi labda kama nikizipata kwa mfano, au nitakukuta tu hapa hapa?
Hapana, hapa labda tubadilishane mawasiliano.
Sawa hiyo.
Tena mimi nitanunua kwa hela nyingi zaidi. Kama utapata nyingi zaidi, nitakuongeza pesa nyingi zaidi.
Sawa.
0653 63 12 95. Save baba yake ili usije ukasahau.
Baba Yaga. Sawa, mimi nitakutafuta mzee wangu. Nitakutafuta.
Sawa.
Sawa.
Pesa iko mfuko wa shati.
Haina shida.
Haya kijana.
Makoti, mbona unapoteza muda ndugu yangu?
Si ndio hizo hapo?
Wewe umezipata wapi hizi mzee?
Ah, mimi siwezi kukosa vitu kama hivyo. Mimi ni mzee wa kale shehe. Nazo nyingi tu humu ndani.
Ndio hizi hizi mwanangu, leo tunaweza tukafanya siku yetu ikawa nzuri kabisa.
Sasa uhakika pesa ipo, sisi tunatoka tunaenda afu hamna chochote.
Oa, yule mzee ana uhakika kabisa kwa jinsi nilivyozungumza naye anaonekana ni mtu pisi kabisa, yani ana noma.
Sawa.
Sasa cha msingi unajua nini? Wewe nisubiri mimi niingie chapo alafu nikuletee mzigo chapo.
Sawa sawa.
Oh.
We, arudisha ndevu hapo. Unataka ukapata hela peke yako wapi? Mimi nina kichaa, tunaenda wote. Ah, tuondoke.
Maamina, huyu dada kiboko. Yaani miezi miwili kwenye 500,000 kaniletea shilingi 5,000.
Kwenye 500,000 katoa 5,000.
Miezi hiyo.
Huyo mama yupo serious.
Si unajua alikuja hapa shoga. Mwanangu anaumwa, shoga yangu ni stiri mwenzio. Huruma sasa sio mama tuliozaa. Nikaamua kumpa hasa kwenye 500,000. Huu saizi mwezi wa pili kanirejesha shilingi 5,000. Hivi yuko serious kweli?
Lakini hayo mambo unataka mwenyewe. Toka mwaka jana nakwambia hao watu waliotusumbua tuwaache. Wao umewang'ang'ania utajua mwenyewe.
Serious.
Yaani kwa siku nitafungia kibwebwe huyo yaani nitamuitia ngoma hata niona mbaya. Kwa shoga yangu tuachane na hayo.
First of all, hii sheria ya maisha unaichukuliaje?
Hapo ndio upopasahau. Maana tusivae tena hivi vijola. Mpaka tunakutana tumevaa hivi tena. Shoga yangu tukate vitambaa. Yaani tushone mshono pambe.
Habari zenu jamani. Mama mjumbe wa mguni wa kwako. Nimetoka zangu kwenye mihangaiko yangu narudi nyumbani. Uso kwa macho na shemeji anaingia chumba cha jirani. Na kwa kuwa haukuwa pale nikajua moja kwa moja umekuja kurejesha hapa, maana najua ni siku ya marejesho. Mimi mwenzako nilishamalizana naye. Shoga yangu ananidai, hatudaiani. Sasa nikaona hapo tusiandikie mate na wino upo. Mambo kwa ushahidi mama. Mambo kwa ushahidi. Huu unaitwa umbea Pro Max. Jione.
Haya, nipo huku. Umeniona? Haya.
Heshima yako.
Maraba, maraba.
Wema.
Maraba, maraba, nimeshaitikia bana.
Hizi hapa pesa zenyewe.
Wapi hizi?
Huyu jamaa yangu ndo alikuwa nazo. Kwa hiyo nilipomfikishia lile dili akaniambia tuzipeleke.
Ai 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 ai. Yaani nakwambia hii pesa imetengenezwa na Malkia Elizabeth. Hii pesa ni ya thamani sana. Sasa mimi nitapa shilingi 20,000 kila moja.
Mzee, hizo unafanya nini?
Ah, hilo sio jambo lako, hilo halikuhusu. Mimi nataka pesa, mimi nitawapa hela. Eh? Hapa pesa ipo. Madamu mmenifurahisha kwa kuzipata hizi, mimi nitawapatia pesa nyingi nyingi zaidi ya hizi. Ni juhudi zenu tu kwenye kuzitafuta hizi pesa.
Sasa unampaje huyo wakati mimi ndo mwenye pesa? Yeye mlete. Mimi ndo hizo mwenye shilingi ya zamani. Nampa pesa huyu mkango zinamhusu nini? Mimi ndo nitakugawia.
Haina haja ya kugombana. Hapa pesa ipo. Nyinyi hata mkija na pesa zimejaa kwenye container, mimi nitanunua, pesa ipo. Haya, mimi natakia siku njema. Haya, kuna mtu ambaye ananidai?
Hapana.
Haya, tafuteni hizo hela. Muda wote, saa yote, piga simu.
Haina shida.
Haya, haya.
Yule mzee atakuwa mshirikina yule. Haiwezekani anunue pesa za zamani za kitu gani, za kufanyia nini?
Ah, hiyo acha hiyo. Hiyo sio nzuri. Masuala ya ushirikina wewe hayakuhusu. Wewe angalia pesa. Eh? Eh. Eh.
Nakuja jamani. Mwanamke mjaluta mpalamia ukuta usiokuwa na haya kutembea na wanaume za watu. Puh, umenishinda wewe mwanamke tabia.
Sasa dada jamani, mimi kosa langu nini jamani? Mimi sitembei na mume wa mtu yoyote, mimi nakaa peke yangu humu ndani.
Eti usitembee na mume wa mtu. Hebu nipishe kwanza nichelewesha mimi. Kwa usalama wako toka nje mwenyewe kabla sijakutoa ninavyotaka mimi. Naona wewe unielewe. Hebu twende. Aya, huyu nani? Si ulikuwa unakataa wewe? Si huyu mume wa mtu, huyu si mume wa mtu huyu. Si huyu ulikuwa unakataa kitu gani?
Hey, mjumbe kweli atutia aibu.
Ulikuwa unakataa nini? Ongea sasa, wewe usiseme tumekusingizia. Huyu si mume wa mtu, si mume wa mtu huyu.
Mwanamke mjaluta mpalamia ukuta usiokuwa na haya kutembea na wanaume za watu. Puh, umenishinda wewe mwanamke tabia.
Sasa dada jamani, mimi kosa langu nini jamani? Mimi sitembei na mume wa mtu yoyote, mimi nakaa peke yangu humu ndani.
Eti usitembee na mume wa mtu. Hebu nipishe kwanza nichelewesha mimi. Kwa usalama wako toka nje mwenyewe kabla sijakutoa ninavyotaka mimi. Naona wewe unielewe. Hebu twende. Aya, huyu nani? Si ulikuwa unakataa wewe? Si huyu mume wa mtu, huyu si mume wa mtu huyu. Si huyu ulikuwa unakataa kitu gani?
Hey, mjumbe kweli atutia aibu.
Ulikuwa unakataa nini? Ongea sasa, wewe usiseme tumekusingizia. Huyu si mume wa mtu, si mume wa mtu huyu.
Sikizeni nikwambie, unajua huyu ni mgeni, kwa hiyo nilikuwa namlazimisha ili watu hapa wamjue, wamfahamu.
Si ndio? Mnatisha.
Huyu wakupiga kabisa. Malaya mkubwa wewe. Malaya.
Piga huyo. Piga huyo.
Malaya.
Lakini sasa tuelewane.
Tuelewane nini?
Sasa mpaka unizalilishe.
Yaani hapa tuelewane mpaka
Sasa kwa mpeni na nini Mama yangu.
Yaani sio kimbia nini sio mwanaume wewe. Tulia mpasue nalo. Wewe.
Sasa ukishanipasua nikifa utapata faida gani?
Kufa mbwa una maana gani? Una faida yote katika jamii. Na nakwambia hivi, usipojiangalia nitakutufua na kisu kwenye tumbo lako.
Sasa tuelewane mamangu, unanizidi kunizalilisha. Si nimeshakuomba msamaha, nisamehe, nimekosa. Alafu mke wangu unanilaumu bure. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kuvumilia kukaa miezi mitatu bila kuwa na mpenzi wake. Mimi shetani kanipitia, sio wanaume ni wadhaifu. Kwa nisamehe tu.
Miezi mitatu. Hiyo miezi mitatu mimi ningekitembeza huko. Mbona mimi nimevumilia? Umeshindwa kusubiri miezi mitatu mume wangu kweli? Sijapenda hiyo tabia yako. Na ukiendelea hiyo tabia yako nakwambia, humu ndani hapakaliki mpaka umalaya toke. Umenielewa? Nitakupasua nalo kweli mshenzi wewe.
Watu wanang'ang'ania ndoa tu, lakini laiti kama wangejua hizi ndoa zenyewe jinsi zinavyokuwa, ni lawama tu, shida tu. Kupigana na mafampeni yameanza lini? Ni malaya shida jamani. Bwana ndugu yangu dalali, nahitaji msaada wako. Nadhani nakumbuka yule binti ambaye ulimleta alikuwa anajifanya mwanafunzi feki. Kutokana na mimi roho yangu ya huruma, nikaona yule binti siwezi kumfukuza. Kwa hiyo mimi huruma yangu nikampangisha kile chumba ambacho ulimleta. Sawa? Wakati nampangisha, mke wangu alikuwa yuko safari. Kama unavyojua wanawake na mambo yao ya wivu. Alivyofika mke wangu yule mwanamke amtaki, anasema oh, kwa nini nimempangisha? Sina taarifa naye. Kwa hiyo mwanamke aondoke. Kwa dalali mimi ninavyokuambia hapa kwangu hapaliki, hapapikiki wala hapashikiki, yani hapa yamenifika shingoni. Kwa hiyo nimekuja kwako dalali, nitafutie chumba. Usinitafutie chumba cha bei kubwa sana, cha bei rahisi. Ukipata cha miezi mitatu minne, mimi yule binti nije nikampangishia akae sehemu nyingine, kwa sababu ana kwa kwenda. Na mimi kama unavyojua mjumbe, kazi yangu ni kuwasaidia watu ambao walonizunguka. Nisaidie kwa hilo ndugu yangu.
Bwana mjumbe, kwanza pole sana. Alafu mjumbe, unajua siku zote unajifanyaga kama mjanja, kumbe huna ujanja wowote mjumbe. Kosa lako ulilolifanya ni kuni blackmail mimi, yani kunizunguka wakati ule mteja nilimleta kwako nipate chochote kitu, yani kodi ya mwezi mmoja iwe yangu mimi, ila ukachukua pesa, ukachukua mteja, na matokeo yake ukala na penzi. Siku zote wanasema ubaya unalipwa kwa ubaya, aliyeua kwa upanga atakufa kwa upanga. Kwanza ndugu yangu, nikupe pole nyingine, umefumaniwa. Taarifa yako ninayo.
Wala kwamba nimefumaniwa nani?
Ndugu yangu, hapa mjini utanywa tonge la ugali, sio umbea. Sasa shehe wangu, na umri huo kweli unakuja kufumaniwa tena na kabinti kama kale? Si bora ungenipa hela yangu mimi, kama ungekuwa unakaibia mapenzi wala hata usingefumaniwa. Ile kama laana nilitoa niondoka na kinyongo.
We kazi yako udalali au umbea? Nisikize kwa makini. Mimi mjumbe wa serikali. Masuala yako ya kulopoka lopoka kwamba mimi nimefumaniwa wakati watu hawajui chochote, mimi sipendi tabia yako. Nimekuja hapa nahitaji unitafutie chumba. Niambie chumba kinapatikana au hakipatikani. Mimi masuala ya kufumaniwa yanahusu nini?
We usinitishe. Chumba unapata. Sasa wewe niachie mimi kazi ya kutafutia chumba. Mimi nitatafuta chumba, chumba kikishapatikana, namba yako sinayo bwana. Nitachukua simu sikioni. Halo bwana mjumbe, chumba kimepatikana. Chukua huyo binti, mtoe uje umpangishe huku mbali na nyumbani kwako, ili siku ukifumaniwa usifumaniwe karibu na nyumbani kwako.
Dalali, tutakosana sasa hivi. Alafu mimi ni mjumbe wa serikali. Masuala yako ya kulopoka lopoka tutakosana sasa hivi. Umeshanielewa? Sasa wewe endelea kujichekesha. Unakujaga pale kwangu na madili yako ya kuuza viwanja, ya kuuza nyumba, mimi ndo nakupigia mihuri. Sasa utamtafuta kukupigia mihuri. Wewe si unalinga?
Mjumbe, sikiliza bana. Tuache utani, tusifike huko. Umesikia mjumbe wangu? Wewe mimi nikija na madili yangu ya viwanja twende sawa kama tulivyokuwa tunaendaga. Chumba utapata, mimi nakutafutia chumba bwana. Utampangia yule mtoto mchepuko wako, usijali. Pole bwana. Kufumaniwa kubaya. Cheki. Huyo.
Mke wangu mimi nimefanya kama ulivyotaka. Kimsingi nimeandaa utaratibu mzima, huyu mwanamke ataondoka jioni hii. Mimi nachotaka mama yangu tuishi kwa amani na upendo. Maisha ya kukwazana, ya kushikiana silaha sio maisha mazuri. Kwa hiyo mwanamke namuhamisha jioni hii anahama.
Nimekuelewa. Lakini ujue umenizalilisha sana wewe mwanaume. Yaani kuanzia huko mtaani leo nimetoka watu wote wananyoshia vidole mimi.
Mke wa mjumbe kamfumania mume wake, sijui ni na nini. Yaani maneno yamekuwa mengi kiasi kwamba nakosa raha. Mimi nachokitaka tuame kwenye huu mji, maana sitoweza tena. Hadi marafiki zangu, yani wote, yani mimi nashindwa hata kuelewa nifanye kitu gani. Kiukweli, ili niwe na amani ya moyo, tuhame.
Hivi hicho unachokiongea umekifikiria kwa makini au unaongea tu? Sasa tunahama tunaenda wapi? Na kwa nini tuhame?
Kwa hiyo ulivyokuwa unafanya huo umalaya wako, ulitegemea ukae hapa hapa? Na mimi umenizalisha, yani hata sina amani ya moyo wangu, niendelee kuteseka, niendelee kukaa na magazabu moyoni kwa sababu ya umalaya wako, si ndio? Ungefikiria kwanza kabla ya kufanya hivyo vitendo vyako vichafu. Ndio nishakwambia.
Hapana. Yaani nyumba yangu mimi mwenyewe nimejenga, alafu nihame nikapange. Hii inawezekana vipi?
Sasa cha ajabu nini? Eh? Hapa tunaweka mpangaji mwingine na huko tunaenda kupanga. Mimi sioni cha ajabu hapo.
Sasa mke wangu, wewe hujaelewa. Mimi ni mjumbe, na kama ni mjumbe, eneo langu la kazi ni hili, na watu wengi wanakuja hapa na waandikishia mikataba na wasainishia kama wanataka kuuziana viwanja, nyumba, nakuja kusuluhisha kesi. Sasa mimi nahama naenda kukaa sehemu nyingine, inakuwaje? Mimi watu hapa wamenizoea na ndio sehemu yangu ya kutafutia riziki hapa. Ah, hiyo kwenye upande wa kuhama bwana, hapana. Sasa nihame, yani nitoke hapa tena niende tena nikapigwe kelele na baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba, bana nipewe zamu ya kufagia. Eh? Hivyo unaona iko sawa?
Kwa hiyo bado unaendelea kubishana na mimi, si ndio?
Sio nabishana wewe. Wewe mke wangu hapo hujafikiria, kwa sababu inatakiwa ile jambo achia moyo wako. Haya mambo yashatokea uyaache kama yalivyokuwa. Sasa tunahama tunaenda wapi? Yaani kwanza
Basi sasa sikiliza. Utachagua mwenyewe kukubaliana kuhama, na kama utakataa kuhama, mimi nitajua nitafanya nini.
na kwenye masuala ya kuhama.
Sasa ndugu yangu, kama ulivyoona yule binti ameshaenda. Nilichokuwa nakiomba mimi, mambo yote utakuwa unaendelea, utakuwa unasimama wewe kama baba. Kwa naomba sana ndugu yangu, pasiwe na kona kona yoyote, usimame kama tulivyoyapanga haya mambo.
Makoti, naomba tuheshimiane.
Undugu usije ukavunjika kwa vitu vidogo sana. Kama umeshaweza kumsafirisha ndugu yako, basi mimi siwezi nikahusika kwa kitu chochote. Au mambo utadili nayo wewe mwenyewe.
Ah, bwana usinikatae bwana, wewe ni ndugu yangu, alafu tulishamaliza hayo.
Hebu tuachane na hayo kwanza. Unajua mimi akili yangu sasa hivi yote inawaza kuhusu yale mambo ya pesa. Sasa sijajua tunazipataje zile pesa.
Okay. Sasa mi bwana, kuna mzee mmoja alimpaga na nilio pesa zile za zamani. Sasa nafikiri watakuwa nazo nyingi. Hem, tuende kwanza tukafuatilie hiyo.
Haina haja ya kupoteza muda. Wewe unapajua vizuri. Mzee.
Mimi hela za zamani ninazo, lakini kwa hiyo shilingi 2000 2000 zako hapana, mimi nauza kila moja 10,000. Za zamani zenyewe ninazo. Ah.
Vipi kaka?
Safi vipi?
Fresh. Hizo vipi unauza?
Hizi hapa mimi nauza bwana, hela za zamani hizi hapa hizi. Mimi nauza.
Shilingi ngapi ngapi unauza?
Hizo mimi nauza 10,000 10,000 tu. Hapa ndo kuna mtu nilikuwa naongea naye amesema eti atanipa shilingi 2,000 2,000. Mimi nimemwambia 2,000 2,000 siuze, mimi nauza 10,000 10,000. Hata hiyo unaiona ya duara hiyo, ya duara hiyo. Zote hizo mimi nauza 10,000 10,000 tu.
Bwana dili hizi mwanangu, hizi hizi.
Lakini kama ikatokea umepata pesa ambayo ina kitobo katikati kama hii,
Ah, yenye kitobo hii.
hiyo nanunua kwa shilingi 100,000.
Kwanza ona mami
Mimi unamwamini kabisa, hizi ndio hela zinazotakiwa hizi.
na kule kwa biashara kwa mzee fresh.
Ah, kule fresh.
Mpiga simu kwanza uhakikishe tusije tukakurupuka.
Nimpiga.
Yes, hello.
Halo mzee. Shikamoo. Bana, sisi tumezipata pesa hapa. Uhakika si fresh wa biashara.
Haina shida, chukueni. Pesa iko mfuko wa shati, nyinyi chukueni, haina shida, pesa ipo.
Ah, sawa, tunakuja nazo basi.
Hai hai.
Sasa kaka, sisi tumejadiliana fresh, lakini hapa sisi keshi hatuna. Sasa hizo sijui unauza shilingi ngapi kwanza.
Mimi hizi zote hizi nataka 350,000.
Sasa uwezo ukapunguza punguza labda.
Yaani hapo wenyewe tu nimewafanyia kwa sababu ningepiga mahesabu hizi kwa 10,000 10,000 inakuja kama 500,000 hivi. Ndio maana basi nisaidie hata 250,000 basi.
Yaani kifupi sisi hapa hatuna keshi mfukoni. Sasa cha kufanya sisi tutakupa simu badala ya hela. Simu zetu zote ziko vizuri yani.
Haina shida, ili mradi tu zisiwe mbovu.
Kwa chukua.
Sasa hapa ndugu yangu Makoti, tunakwenda kupata pesa ya kusogeza siku. Hizi pesa za shilingi 20,000 20 ziko 20. Lakini hizi za shilingi 10,000 10,000 ziko 18. Na ukija kuangalia hii yenye kitobo peke yake tu, mzee alisema anatoa 100,000. Kwa hiyo maximum hapa tunaweza tukapata kitu kama milioni na uchafu fulani. Sasa hapa mimi sidhani kama kuna muda wa kupoteza. Ngoja nimpigie simu.
Naita.
Naita. Alo baba.
Halo.
Makoti,
Tushapata pesa tunazo hapa, tunakusikilizia wewe sasa.
mimi mpango wangu haukuwa kununua pesa za zamani, bali mpango wangu ulikuwa ni kulipiza kisasi juu ya binti mmoja ambaye anaitwa Shu.
Wakati yeye hana uaskari wowote, ni tapeli tu. Akaniambia kwamba sina kibali cha kufanya biashara ile na pia mgahawa wangu ni mchafu. Akahitaji nitoe faini ya 150,000. Nikampatia, lakini kumbe sio askari. Anatumia jina la Afande Makoti kuwatapeli watu. Sasa nimelileta hili swala kwako.
Na imani utalimaliza. Kwa sababu hili swala nilimpelekea Bandidu. Lakini kama unavyomjua kakaangu, ni muuni sana. Inaweza kanigharimu mimi. Kwa hiyo naomba ulifanye wewe hili swala. Kwa sababu najua kwako ni kazi nyepesi sana. Unaweza ukalimaliza tu.
Mimi napata nini kwenye hilo?
Fabi, wewe fanya kwanza kazi niliyokupa. Mimi na wewe hatujawahi kushindana hata siku moja. Kwa hiyo sidhani kama tutashindana katika swala hili.
Sawa. Nahitaji nipate details zao zote vizuri ili nijue wapi pa kuanzia.
Kuhusu details zao ni rahisi sana kwa sababu jina analotumia kwa watapeli watu ni hilo la AFANDE Makoti. Lakini pia anapajua hadi wanapoishi na sehemu ya kumpata kwa urahisi. Kwa hiyo nafikiri ni swala jepesi tu.
Sawa, tuachane na haya. Unajua yule demu ulionipa nilale naye jana ameondoka na chaji yangu. Yaani unaacha kuniletea wanawake wa kueleweka, unaniletea wanawake vibaka. Kweli? Sasa baada ya mimi kunishtakia, ilinibidi mimi niweze kuingilia kati swala hili na kulipiza kisasi. Nilijifanya kibabu ili niweze kuwanasa na kuwaingiza katika mtego wangu. Hivyo nilijifanya nanunua pesa ya zamani, lakini yote ilikuwa ni gelesha.
Mimi nimeshawatapeli. Kwa hiyo kwa ufupi, nyinyi mmetapeliwa. Hakuna mtu ambaye anaweza kununua pesa za
Hata ile siku ambayo mliokuwa mkipanga mipango ni namna gani mnaweza kupata pesa ya zamani, mimi nilikuwa nawasikiliza tu, kwani nilikuwa nawafuatilia muda mrefu sana. Hata yule ambaye mlimpa simu zenu na yeye akawapatia pesa ya zamani, yule pia alikuwa ni mimi.
Halo mzee.
Yes, hello.
Bana, sisi tumezipata pesa hapa, uhakika si fresh wa biashara.
Haina shida, chukueni. Pesa iko mfuko wa shati, nyinyi chukueni, haina shida. Pesa ipo.
Sawa, tunakuja nazo basi.
Hai hai.
Kwa leo naomba tuishie hapa, ila kama utakuwa umeupenda mchezo wangu, tunaweza tukaurudia tena siku nyingine. Nikutakie siku njema.
Sikia mambo.
Kwa hiyo anasemaje sasa?
Ah, tushatapeliwa. Bwana, mimi nishangaa mtu wewe umeshikia shilingi 5 kwa 10,000. Yaani yao umeataka wewe.
Mbona mabegi sasa?
Niandikie talaka yangu.
Tumefikia kwenye masuala ya talaka sasa.
Nimekuvumilia vya kutosha. Umenizalilisha mtaani. Nimeongea nawe kistaarabu kuhusu kuhama, umekataa. Nakwambia uandike talaka, umeshindwa pia kuandika talaka. Sasa talaka itanifuata.
Vipi?
Safi.
Kwa hiyo umeshindwa kuwa na uvumilivu kunivumilia mimi ili niweze kumtafuta Makoti walau uweze kurudisha pesa zako. Umeamua kutumia njia ambayo imeleta madhara makubwa sana. Simu yangu haipo sasa hivi. Naishi vipi mimi bila simu?
Lakini mimi mbona nilitumia busara tu na hekima zangu juu yako. Nilikufuata na nikakuomba unisaidie kumpata Makoti tu ili tuweze kumalizana mimi na yeye. Lakini hukufanya hivyo. Nilimtumia hadi kakaangu ili niweze kulimaliza hili swala. Nikaona mambo yanakuwa magumu. Ndio nikaamua sasa kutumia plan B. Unaionaje hiyo? Kitu kidogo tu.
Sawa, mshindi wewe umeshinda. Lakini unaonaje mimi ninavyoishi bila simu na maisha ya mjini unajua kabisa bila simu huwezi ukaishi.
Simu. Mimi mbona naona kama vile simu sio tatizo. Kwa sababu kama una kumbukumbu nzuri, nahisi hata zile pesa ambazo mimi nimefanyiwa unyang'anyi, wewe unahusika moja kwa moja na uliitumia pesa yangu. Ndio maana ukawa mzito kunipatia mimi ushirikiano ili nimpate Makoti. Sijui kama ninacho cha kukusaidia.
Sasa nawezaje kumpata yule jamaa ili angalau nipate nani line yangu?
Mwajuma,
Mambo
wewe siku nyingi.
nzuri, mzima.
Mzima.
Yaani kutoka kwenye weusi mpaka kwenye weupe dada umepambana.
Kwenye mchezo ni ndugu yako.
Kwa wazungu wanasaidia. Hivi umeolewa kweli shoga yangu?
Wewe unataka kuolewa ndugu yangu.
Kwa ule mdomo wa shule nani akuoe kwanza?
Ndo hapo sasa.
Haya, huku unaelekea?
Huku nilikuwa nimetoka kuchuma tembezi na tembezi, kwa nataka nielekee nyumbani huko.
Kwa hapa ni mbali?
Sio mbali sana, karibu tu.
Basi kama hutojali, maana kwa sasa hivi sina hata sehemu ya kwenda, bora tukapumzike tu hapo tupige story moja mbili tatu.
Twende shoga yangu naye tena.
Shamaliza kazi yako, nipe changu.
Sasa si upo pale? Nakuja pale pale kule mandazi kuta mzigo wako.
We mzee wewe, jiheshimu. Nimeacha mizunguko yangu huko, nimekuja kufanya kazi yako wewe, afu unaniambiaje? Nipe changu.
We.
Hasa hii 400 mimi kwangu mimi tu. Malaika utampa nini?
Ni mwanzo. Huu ni mwanzo tu. Akikubali tu malaika. Wewe kuanzia kesho mapema. Chai asubuhi kwangu na mchana pia. Kama unakuja kambi.
Yaani tutakuja kunywa nchini nyumbani. Mimi sio kwa wadi, sio nielewa.
Lakini si anakuja.
Anakuja ndio.
Haya, hilo rudishie, tunakupa baadaye.
Nikurudishie nini? Wewe. Muone kwanza na weusi wake wewe. Kaa lami. Siku nyingine lako rudie.
Wale ndio wamekuwa hivi. Ukiwatuma tu unahitaji makato. Ukiagiza tu unahitaji kulipwa.
Bro, sisi hatukuja hapa kwa ugomvi wala kwa ajili ya kufarakana. Ukizingatia sisi ni watoto wa kiume, unajua hapa mjini kilichobakia kwa watoto wa kiume ni kutafuta tu pesa. Jambo la msingi ambalo limeweza kutuleta hapa ni kwamba mimi nimekaa na jamaa yangu Makoti, tumejadili sana, tukaona mistake ambayo tulioifanya. Unajua sisi wote ni wapigaji, lakini kitaalam tumeona kabisa wewe ni master plan, umetuzidi vyeo bro. Kwa hilo mimi nakupa saluti, kwa sababu kama umeweza kutupiga sisi makontawa, bro, na hatari sana. Kitu pekee ambacho nilichokuwa naomba kama kuna uwezekano, kwa sababu naona kuna timu kubwa ambayo inakwenda kuundwa. Kulia unamkuta Makoti, Kushoto kuna Baba Yaga, lakini kati unamkuta Mido Mkango Bay. Pale mimi ndo nakuwa na sambaza upendo. Sasa basi, sio lazima, ni ombi bro, tukiwa wote katika timu moja, kuna faida moja kubwa sana inakwenda kupatikana katika maisha yetu. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kukuomba bro, tuachane na vile vitu vyote ambavyo vimetokea, tuachane navyo kabisa. Mimi nataka tuungane ili tutengeneze timu ya faida, na tulikaa na dada hapa tukajadili naye hivyo.
Kwa kimtuma tu ataka makato. Watu na makato. Hey. Oh. Misi malaika, misi malaika, misi malaika. Malaika.
Nakusikiliza.
Malaika bwana. Malaika. Mambo yangu ni yale yale tu. Yaani nasambaza upendo kifuani kwako tu basi. Wewe kwa hivi wewe. Maisha tu yamekupiga piga. Yamekupiga piga. Kama unaharibikiwa hivi. Ukiangaliwa hivi. Kama umevaa kepu ilokomwe. Yaani kila kutazama sikumalizi. Unavaga vijola au magunia. Lakini sasa malaika umesukwa. Kila vitu vizuri wewe. Hapa huu mwanzo tu. Nakuletea hati ya nyumba na kiwanja. Nimeanza hapo. Wewe.
Sasa nitazame, alafu unisikilize kwa makini. Sawa? Yaani mimi nafatwa mkuku mkuku, yaani nikajua basi una vitu vya maana, vitu vya msingi, kumbe ujinga, upuuzi mtupu. Alafu kitu kingine, jitazame juu mpaka chini. Wewe una hazi ya kuwa na mimi wewe? Una hazi ya kuwa na mimi wewe?
Sana.
Mi mwanamke mzuri bwana.
Hey.
Mwangalie kwanza ovyo. Nyumba kampe baba yako.
Hey. Malaika wewe. Malaika wewe. Malaika wewe. Wewe. Hey. Malaika. Malaika. Malaika.
Binafsi mimi nashukuru sana kwa kuweza kunikutanisha na Baba Yaga, kwa sababu najua kabisa huko mbeleni kuna faida kubwa sana naiona inakwenda kutengenezeka. Kwa hiyo niseme asante sana.
Lakini tu cha kuongezea hapo ni kwamba yule mtu ni hatari sana. Yaani hiko alichokifanya ni cha mtoto. Ana mbinu nyingi ambazo zinaweza kufanya ukatoa pesa bila kushikia kisu wala bastola.
Wacha wewe.
Alafu usichokijua sasa, hata mimi kabla sijaolewa, mimi na yule jamaa yangu, hiyo nilikuwa mishe yetu, kwamba tunafanya mishe kama hizo mnazofanya nyinyi za upigaji, ila nilivyoolewa nikajikuta tu natoka mchezoni.
Na iliwezekana vipi msichana mrembo kama wewe, msichana machachari, Uliweza kujiingiza katika hizo biashara za upigaji. Gani?
Na inawezekana vipi mvulana handsome boy kama wewe mzuri, alafu ukafanya mishi kama hizo?
Sasa Mkango, mimi nimeshamwandaa Makoti pale, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa ni wewe tu namna gani kuhakikisha kwamba unafanikisha kuhusiana na hilo pochi.
Okay. Hilo mbona limeisha, hamna shida. Hamna shida.
Sawa, kitambulisho
Tambulisho kipo nimeweka.
na ile 20,000.
20 ipo fresh.
Sawa, sasa hapo cha kuzingatia, hakikisha tu kwamba ananasa mtu ambaye unajua fika kwamba hatutakosa chochote. Unaelewa? Sawa, tuna dakika moja kuhakikisha mchezo tunaumaliza kama tulivyopanga. Sawa.
Wewe fala, wewe fala. Weka wallet chini hiyo. Mbavu ni watu wapo kazini hapo. Chapo. Inakuwaje bro? Bana, ulipopita huko hujaniokotea wallet yangu.
Wallet ndugu yangu, hapana, sikuiona.
Bana, nimedondosha wallet bana.
Mimi sijaona wallet yako.
Sema nini bro?
Naam.
Sikia. Mbona mifuko yako inaonekana kama imetuna hivi?
Hamna brother, si unajua nina vitu vyangu mfukoni.
Mimi nimepoteza pesa nyingi bwana. Ngoja tuangalie.
Hamna.
Tukague sana wewe. Sikia, na wewe njoo
Sasa mbona kibabe namna hiyo?
Inakuwaje bro? Bana, ulipopita huko hujaniokotea wallet yangu.
Wallet ndugu yangu, hapana, sikuiona. Sikuiona.
Bana, nimedondosha wallet bwana.
Hamna, mimi sijaona wallet yako.
Sema nini bro?
Naam.
Sikia. Mbona mifuko yako inaonekana kama imetuna hivi?
Hamna brother, si unajua nina vitu vyangu mfukoni.
Mimi nimepoteza pesa nyingi bwana. Ngoja tuangalie.
Hamna.
Tukague sana wewe. Sikia, na wewe njoo.
Sasa mbona kibabe namna hiyo? Mambo ya ajabu mimi sipendi.
Mwanangu karudishwa shule, unasikia? Mimi nimetoka kupambana huko nitafuta hela.
Bwana mimi sijaokota sasa pochi. Sasa unaniambia oya.
Kwa nini unakataa? Kwa nini unakataa?
Vipi?
Kwa nini?
Wewe ulivyokuja afande, mimi nimeangusha wallet yangu.
Lakini nahisi bwana ndo ameniibia.
Sasa unabaje unaiwaletea watu na wewe mwanangu?
Huyu muongo katoka zake huko.
Kwenu nini?
Hapa mimi nina simu na wallet yangu.
Wewe tunayo au una?
Hii ni ya kwangu mzee, hii ya kwangu wallet.
Hebu itoe. Bosi ya kwako na jamini.
Hiyo ya kwangu hiyo.
Hiyo ndio wallet yangu na ndani ina shilingi 200,000.
Yaani nafikiri naweza nikatoa ushahidi wowote. Kwa mjua mwenye posho. Huyu ni wewe. Wewe ndio mwizi, si ndio? Kwa mambo ambayo unafanya. Wewe kwenye wallet yako kulikuwa kuna shilingi ngapi?
Kumbuka ulikuwa na 220,000 pamoja na kitambulisho changu hicho ambacho nakiona.
Ah, kuna 20. Kwa 200,000 umeshaibeba. Wewe siku hizi umekuwa mwizi. Ah, hebu kaa chini hapo.
Hawa ndio wenyewe, hawa ndio wenyewe hawa.
Hey, Dula.
Msameheni bwana, msameheni namba.
Hey.
Hamna bwana.
Maana ya kuja mimi afande maana yake ni nini? Maana hili jambo mimi nilimaliza. Sasa mnapiga, mnataka kunipiga vya nini sasa? Mnakuwa mnanivunjia heshima. Kiza hili jambo hili ni heshima. Mpe 200,000 yake.
Sasa hapa mimi bwana hapa sielewi, sina hata simu ninayo.
Hauna simu? Naam. Changamka, mpe na hiyo hali.
Hapa ndo wenyewe. Hii hapa nisamehe ndugu yangu, nisamehe sana bwana.
Mpe utakuja kuuliwa bure.
Ah, tembea.
Blaza. Vipi?
Safi ndugu yangu.
Vipi pale mbona kama alikuwa anakuzonga zonga?
Wewe acha pale. Nimejichanganya pale. Hapa nilipo amenichukulia simu yangu.
Wewe mgeni mtaue.
Ndio pale.
Oya, wale wezi mwanangu. Yaani wewe wamekupa mtego afu umejaa wamekupiga.
Eh?
Eh, yaani hadi mpaka muda huu ushaibiwa.
Wale unataka uniambie wale na yule polisi
Oya, hamna askari pale, wale wote miausho. Yaani wewe ushaibiwa hadi muda huu.
wanapatikana wapi? Naweza nikawapatia wapi kwanza?
Mimi sijui ambapo patikana.
Wewe vipi? Bwana, samahani sana nimefilika. Nikutana na watu wameniibia. Nimekimbilia zao huku. Sasa ungekugonga? Naomba mnisamehe jamani. Nimeibiwa. Au watu wako wapi? Watu wamekimbilia huku.
Vipi Shem?
Kama
Nimesubiri sana naona kimya. Vipi, mbona umechelewa?
kuna madogo kwanza nilikuwa na hapa mzigo wa sambaze afu ndo nije huko.
Sasa mimi nimekuitia jambo moja hapa Shem. Nimepewa taarifa na mke wangu kwamba mlitoka mkaenda kwa yule jamaa askari na kumletea fujo. Sasa kitu ambacho sikifahamu shemeji, pale kunajua kabisa kuna kesi mbili. Sasa ukisema uendelee kumletea fujo yule jamaa, ina maana atasimamia sana kidete kesi yake. Siku ya siku mimi nitakaa katika hatia.
Wanisikilize basi shemeji. Yaani mimi nikajua umeniita hapa umekuja kuniplease kuniambia shemeji. Nimekosea kama mwanaume, nimekengeuka, nimeingiwa na tamaji, ni maaba, nikaenda kutembea na mwanafunzi angali umenikabidhi mdogo wako. Na niita hapa nakuja kuniambia kitu kingine tofauti kabisa. Angali unajua mimi nimekabidhi mdogo wangu uko kofteni uwe mtawala. Nikakupa nyota zote nikakutengenezea madevu mwanangu wewe. Unaweza kumstendia mdogo wangu akaacha kurukaruka kama akina Mwajuma ndala ndefu. Afu naenda na msaliti na unakuja na kesi nyingine mpya hata kuomba samani hujui uwezi.
Sikia shemu, sisi sote wanaume unajua kitu ambacho ukifahamu. Mimi sikutembea na yule binti kama unavyoelewa. Hadi sikutembea naye kabisa, ni vitu ambavyo vimetengenezwa ili tu mimi kuniweka hatiani. Na ndio maana nasema hacha tukubali kuwa wajinga wa kipindi hichi ili mradi tu kwanza yaishe. Naomba chonde chonde usifike huko unapotaka kufika shemeji.
Shemeji, mimi sioni cha kuogofya hata kimoja. Sioni. Yule mwamba alikuwa anajifanya askari, lakini yeye sio askari, bado fake tu, boya mmoja. Alikuwa anatumia hiyo njia kujifanya askari fake ili akusanye maokoto. Sasa wewe unamchimba, unamchukua na huyu mwanafunzi na unamchimba. Kwa mfano kama nikimchukua huyo mwanafunzi afu nikamjaza mimba, mimi mwenyewe ndo nitakuwa mwalimu wake na mimi ndo nitakuwa mzazi kila kitu. Sasa hapo naogopa nini? Acha tumfiate kwanza ili ajue kwamba kwenye serikali pia kuna wauni wanatumika kiserikali vile vile. Shemeji, hivi mimi naanzaje? Nikae nikinde nishibe, nikae kwenye feni nipulizwe na upepo, ni relax. Wakati familia yangu mimi imeletewa maseke, familia yangu imeletewa unyonge. Hakuna kitu kibaya shemeji kama mtu kukutia unyonge, bora hata akuue, sio mtu kukutia unyonge. Sasa mimi nawezaje kupoa?
Sikia shemeji, mimi nimekuelewa sana. Ila kwa kipindi hichi acha mimi nipambane, nitampa pesa ya mtaji mke wangu ili arudi kuendelea na biashara zake kama ilivyokuwa mwanzo. Ila kuhusu hili tuliache kwanza lipite. Saizi mjanja yeye kwa sababu ana kila kitu ambacho cha ushahidi kwake. Ila baadaye tutajua tulipize wapi shemu. Mimi nakutegemea na naomba uniamini mimi kama mwanaume mwenzio. Siwezi kufanya ujinga wa kumsaliti mke wangu kwa ajili ya mwanafunzi kama yule. Mimi aliniomba tu msaada ili nimsaidie. Please, nakuomba shemeji unielewe.
Shem, tusipoteze muda mwingi kuchemsha mawe. Nimekuelewa, ila kwa hili jambo lililotokea siwezi kutoa maamuzi haraka haraka. Ngoja kwanza nikae na halmashauri yangu ya kichwa, halafu mimi nitakupa majibu kamili, kwa sababu pia na wewe unatakiwa ubaki safe, kwa sababu tayari uko na namba, uko na mdogo wangu ambaye mdogo wangu mimi kwake ndo kila kitu. Umeelewa? Kwa katulizane, mimi nitakupa majibu.
Sasa malaika kosea. Unataka uwe na huruma. Mimi hapa saa 12 sasa hivi hata kazini sijafika. Nakupigia simu wewe tu.
Bwana dalali, kusema kweli mimi hapa sijapapenda. Naomba ukanionyeshe sehemu nyingine.
Mjomba, nimekupeleka chumba cha kwanza, umekikataa. Nikakupeleka chumba cha pili, chote umekikataa. Na hiki hapa ni cha tatu, chote umekikataa. Hebu niambie wewe unataka chumba aina gani?
Dalali, sikiza nikwambie, wewe usitake nikwambie mimi ni nani.
Msingi unatakiwa unitafutie chumba kizuri chenye hadhi na mimi. Mimi ni mtu mzito sana, mtu mkubwa. Kwa hiyo usitake nikwambie kwamba mimi ni mtu aina gani. Sio, tumeelewana?
Okay, mimi nimekuelewa. Natumaini kwenye chumba hiki ninachotaka kukupeleka utakipenda. Naomba tuondoke.
Hilo ndio jambo la msingi. Twende ukanionyeshe kwa chumba kingine.
Ha, twende.
Maneno mabaya hayo. Malaika. Hata kulinga basi. Hiyo sio tu usi. Kulinga ni kama kumsifia tu mwanamke, sababu wewe tabia zako ulivyo na jina lako Malaika unalinga. Sio tusi. Sijakutusi. Hey. Yaani kama sifu tu una dekeza dekeza ndio kulinga. Halo. Halo. Sasa unakata. Nipiga mimi. Inaita. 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 Sasa ona unakata. Aha. Moja. Kuna msemo unasemwa ukimtaka mwanamke kwanza sogea, pitisha lupia pale pale alipokaa. Huyu mtumia huyu. We. Ina. Ina. Vile vile mtandao ushangai. Malaika. Yote yote yote. Umetuma shilingi 100,000 kwa malaika. Wow! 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 Na hiyo hiyo. Sasa hii ni ubuyu tu. Hii atanunua ubuyu. Amung'unye njia mzima. Anakuwa mdomo wako. Malaika, malaika kweli. Wow. Kama Lukaku. Kama Lukaku. Kama Lukaku. Kama Lukaku. Kama Lukaku. Nisileleke ni kama Lukaku hapo. Malaika huyu, malaika.
Sikia mwanangu, kilicholeta hapa ni kitu kimoja tu. Umeamua kutembea na mke wangu, si ndio?
Lakini mimi mbona sitembei naye mke wako na wala simfahamu kiukweli.
Nisikilize. Jana usiku nimekupigia simu
Wewe ndio uliopokea mkango. Usifikirie sauti yako mimi sijui. Nisikilize mwanangu, mimi hapa sijaja kwa ubaya. Kilichonileta hapa mimi kuja kukupa onyo tu. Endapo utaendelea kutembea na mke wangu, nitakuja kufanya kitu kibaya sana. Nichukulie hivi hivi poa kama unavyoniona, ila mimi sio mtu mzuri kabisa. Sijui unanielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini mimi uko sihusiki bro, kweli sihusiki.
Mimi naondoka. Sitopenda nisikie tena unaendelea kuwa na mke wangu.
Hatimaye na leo unaingia tena kwenye mikono yangu. Si unanikumbuka? Hatimaye na leo unaingia tena kwenye mikono yangu. Si unanikumbuka? Ulisema unaitwa Afande nani?
Afande Johnson Makoti.
Kutokea kituo gani?
Sina kituo chochote
Umekwisha baba.
sana. Wewe mbwa wewe.
Siku ile ulifanikiwa kunikimbia, ukajiona mjanja. Sasa na leo ni tunamfanya kidume bisi tapeli raia, unakuwa kodi zao. Sasa leo ameingia tena kwenye mkono. Yeah.
Oya babu, jana Simba amejichanganya mwanangu. Yaani pale walivyoingia pale uwanjani na magari yao mawili. Sasa si unajua kuna ukaguzi pale. Sasa kwenye ukaguzi ule mlinzi akauliza, "Oya huyo mbuzi vipi?" Maana mbuzi alikuwa kavishwa nguo nyekundu na nyeusi. Alafu ndani ya gari sasa kulikuwa kuna watu wafupi kama kibiriti mwanangu. Hatari. Sio poa. Sasa mlinzi akauliza, "Oya, huyu mbuzi vipi?"
Halo.
Wakasema tio, huyu mbuzi ndo golikipa wetu. Watu wakadauti, golikipa? Mbuzi golikipa? Alafu watu wenyewe wafupi kama kibiriti.
Watu wote washachanga na nina 200,000 mkononi na kuja nayo.
Alipoingia mlinzi tu akajificha kwenye siti.
Samahani, naomba sabuni. Sasa usisahau katika 200,000 kuna 10,000 ya kijumbe. Hapa namalizia malizia usafi nyumbani na kuja nayo. Ah, poa. Ah, asante. Ah, poa.
Kwa mwanangu jana, Simba alikuwa anakufa 10. Hiyo kijumbe. Ndio anakuja basi. Hapo hapo.
Ni kitu cha hatari sana, na usipokuwa makini unaweza kwenda kuozea jela. Hebu nikuulize swali, wewe ulikuwa unafikiria nini?
Yaani mimi mpaka saa hizi tunavyoongea akili haipo sawa. Nishakaa nishafikiria vitu vingi sana. Yaani sijui nifanyaje. Ndio maana mimi nimekuja kwako bro. Wewe umekuwa mshikaji wangu kitambo. Wewe umekuwa ni mshikaji wangu ambao umekuwa unanikataza mimi kufanya hizi issue. Lakini nilikuwa sikuelewi. Ila kwa hapa bro, mimi nataka unisaidie. Yaani wewe kama kaka yangu mwenye hekima, angalia hichi kitu unanisaidiaje? Unanishauri vipi ili niweze kusolve hili jambo?
Yope, mimi cha kusaidia ni kitu kimoja, haina haja ya kupoteza muda. Unajua hakuna mtu ambaye anapenda matatizo, eh? Binafsi hata mimi mwenyewe nimeamua kutulia na angalia maisha, kwa sababu ni mtu ambaye sipendi kujihusisha na matatizo. Labda nikwambie kitu kimoja, maisha yamekuwa ni magumu sana, na ugumu wa maisha unapelekea raia kuwa na hasira. Angalizo, kama utaendelea na mienendo yako hiyo, tafsiri yake unaweza kupoteza maisha. Hata kwangu ambapo umekuja ni mtu ambaye anaheshimika sana. Kwa hiyo kama unahitaji msaada kutoka kwangu, lazima tukubaliane. Hapa nahitaji uwe na afya kuu mbili. Uwe na afya ya akili na afya ya mwili. Ninapozungumzia afya ya mwili, maana yake ubadilishe muonekano wako. Yaani sitaki uendelee kuwa na hizo keli zako, mnaita sweet keli, sweet card hizo si nini. Unyoe vizuri, kama unafumua hizo nywele zako, unabadilisha mionekano. Hivi vipensi pensi vichupi hivyo achana navyo kuvaa. Tafuta nguo za stala ubadilike kabisa. Hiyo ni afya ya mwili. Na nikizungumzia afya ya akili, sawa? Ukubali kutumia akili nyingi na mawazo yako yote yajue kabisa wewe mpaka sasa hivi upo katika hatia. Kwa hiyo kuendelea kukaa na hiyo issue, bado ni kuzidi kujihatarishia maisha yako. Kwa kipindi ambacho sasa hivi unatakiwa kwanza uangalie hiyo issue isije kuletea matatizo. Mimi hapa nyumbani naishi na mdogo wangu. Cha kusaidia kwamba kuna pesa kidogo nitakupatia, ukatafute chumba sehemu nyingine, uanze maisha mapya. Wakati huo nafikiria namna gani ya kuweza kuizima hii issue. Aidha ukaitupe au tujue namna gani ya kuweza kuipoteza kabisa, huku ukiwa unasikilizia so. Si unanielewa? Yope, kama nilivyokuambia kwamba mimi hapa naishi na mdogo wangu anaitwa Irene. Si unanielewa? Na ni mdogo wangu ambaye niko naye hapa nyumbani. Irene, huyu ni rafiki yangu anaitwa Yope. Ni rafiki yangu wa udogoni, rafiki yangu wa shida na raha, ni rafiki yangu ambaye tumesoma wote, na ni rafiki yangu wa damu. Yope, huyu ni dada yangu anaitwa Irene. Na ndio huyo ambaye nimekuambia nilikuwa naishi naye hapa nyumbani. Si umeelewa eh? Kwa hiyo mimi ninachokiona kwamba ukimuona huyu kama umeniona mimi, na ukiniona mimi kama umemuona yeye.
Wewe. Njoo, sogea, sogea. Unataka kwenda wapi? Unafanya nini hapa?
Wewe nani?
Kwa hiyo nakuuliza unafanya nini, unaniuliza wewe nani?
Nabakwa.
Unabakwa? Wewe mjinga sana. Kwa hiyo nyinyi ndio vibaka wenyewe, si ndio? Umekosa sehemu za kwenda kuiba huko, umeona uje uibe hapa. Eh? Umekosa sehemu za kwenda kuiba wewe?
Malaika!
Malaika wewe.
Malaika huku!
Njoo huku kwanza. Njoo unieleze vizuri.
Malaika huku! Mimi naishi huku. Malaika! Babu mimi hivi jamani.
Tulia, tulia. Wewe nyamaza. Kaa kimya.
Sawa.
Haya, niambie, huyo malaika ambaye ulikuwa unamtaja taja ni nani?
Hali nzuri. Malaika.
Ongea! Ongea haraka.
Malaika. Mke wangu mtarajiwa.
Mimi unanifahamu? Haunifahamu eh? Sasa unatoa wapi ujasiri wa kusema malaika ni mke wako mtarajiwa, aliyekuwa mimi kaka yake na malaika sifahamu? Amka.
Wewe nitafuta mimi huyu.
Wewe tulia, tulia, tulia. Unataka kwenda wapi? Sikia. Wewe sikia. Nyamaza.
Mtule.
Nyamaza! Mbinu zako za wizi nimeshazistukia. Sasa wewe endelea kujifanya mwizi alafu nitaila. Wewe kama unajikuta kizibo, mimi nitakuzibua.
Mbakaji mkubwa. Kile kiatu changu, kile kiatu changu, kile kiatu changu.
Binti, binti.
Pole.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Marhaba, marhaba, nimeshaitikia. Binti, samahani.
Bila samani.
Unajua wakati unaokota zile pesa pale, mimi nimekuona kwa macho yangu mawili.
Hapana, mi babu sijaokota kitu chochote. Hata hizo pesa kwanza sijui hata unazungumzia pesa gani.
Hapana, hapana, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na mimi sitaki kutenda dhambi ya uongo. Kuna kijana alikuwa amepita pale akadondosha burungutu la pesa. Sasa wakati narudi hivi namkuta analalamika, anasema pesa zangu zilikuwa ni za ujenzi, sijui ni na nini. Sasa mimi kwa bahati nzuri niliweza kukuona wewe ndio umeokota mamangu.
Hapana babu, sijaokota kitu chochote.
Binti, mimi nimefunga hapa ninapoongea naona kabisa najichosha, naweza nikadondoka. Na mimi ni mtu mzima, najua haya zote halkunoti yala banana zote hizo mimi nazijua, kwa hiyo siwezi kuleta uongo eh? Au basi kama vipi, mimi ngoja nimuite yule kijana aje achukue pesa zake.
Babu, mimi sijaokota kitu chochote. Hata hizo unazozungumzia sijajua hela gani. Maana nimepita mimi njiani nimtokea huko sijaona kitu chochote. Sijui unazungumzia hela gani.
Sawa mama, mimi sina mpango na hizo pesa, kwa sababu pesa uliokota ni wewe, na hiyo ni riziki yako. Riziki mantasha inna Allah masabilina, kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Mimi nasema kwa sababu hiyo ni riziki yako, mimi sitaki unichotee hata senti 5 kwenye hiyo pesa ambayo umeokota, ila nilikuwa naomba unipe kiasi chochote cha pesa nikapikia tafutari nifuturu. Chochote tu kile nichotee mamangu, nakuomba. Kama iwezekani nimuite, aje tu nimwambie bwana hela zako akaokota huyo dada.
Babu, samahani.
Yes, ngoja nikupe tu basi hiki kiasi kidogo kikakusaidie.
Mimi nipe chochote tu. Mwana bulungutu silo. Sili hapo bulungutu. Hata hii tu mimi nanitosha, asante. Kwa ajili tu ya futari. Asante mama. Yaani mama nakwambia wewe ukifa ni peponi moja kwa moja. Oh, inshallah. Yaani sijata nikuombee dua gani. Ila asante bwana. Asante bwana mama. We nenda sasa, kimbia, sija kaona huyu mambo akawa mengi. We kimbia, nenda mama. Nenda. Kimbia mama.
Na shoga yangu unapopiga piga simu kwani unadai shilingi ngapi?
200,000 tu shoga yangu.
200,000. Maana unavyopiga simu.
Hayo. Mimi tayari nishaingia na huu mtaa hapa, huu mtaa mkubwa. Sasa sijui nakatia wapi.
Sawa.
Kaka naumia kaka. Kaka mdogo wako na
Sasa nisikilize, naomba unisikilize. Kwanza usilie. Sawa? Kitu ambacho napenda kukusisitizia mdogo wangu, kwanza hapa mjini unatakiwa uwe makini. Si umeelewa vizuri? Usipende kumwamini mtu. Hapa mjini kila mtu na roho yake, haijalishi ni kijana, haijalishi ni mzee. Si umeelewa vizuri? Sawa. Alafu kitu kingine, utakiwa kupanic. Yeah? Hapa cha kufanya ni kujua namna gani tunaweza kumpata huyu mzee. Wewe ingia ndani kapumzike.
Nilikuwa nakufuata nikajua labda unaweza ukapotea.
Sasa naanzaje kupotea na ujanja wote huu nilokuwa nao?
Unajua bado najaribu kufikiria kitu kimoja. Umefikiria nini kuachana ndoa yako na kuungana na mimi?
Nafikiri hapa sio sehemu sahihi pa kuliongelea hilo, lakini nitakueleza kila kitu.
Kitu ambacho kilipelekea mimi kupokea simu yako ni kwa sababu hujawahi kunichomesha hata siku moja. Lakini mkango amekuwa akinipigia sana simu na kuniambia kwamba siku na issue gani imetokea, kwa hiyo nimeshindwa hata kumuelewa. Sasa na wewe ndio mtu ambaye uliweza kuniunganisha nao. Kuna nini?
Yaani hapa ninavyokuambia, Makoti amekamatwa. Ila nilipojaribu kwenda kumfuata Mkango nikakuta na yeye ana msala wake, kashachomesha dili. Nikaona mimi bora tu nije huku ili tuendelee na kazi zetu.
Kilichokutoa kwa mumeo nini?
Mimi nahisi kama vile yani mwanzo sikufanya maamuzi sahihi, na ndio maana nikaona sio vibaya kama nitarudi tuanzie tulipoishia.
Sawa, na kwa uzuri leo niko na mission moja. Kwa hiyo ni vyema tukafungamana pamoja kwa ajili ya kufanya hili dili.
Yaani unamaanisha kwamba hilo dili ni leo?
Unajua nyumbu anapozaa mtoto Huwa wanahakikisha leo hiyo hiyo mtoto anatembea, na huwa wanafanya hivyo kwa ajili ya usalama wa ule mtoto, na ikatokea ule mtoto hakutembea, basi ataliwa na simba. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa leo leo tuingie kazini, na kama unavyojua mchuzi wa mbwa unatakiwa unyweke ukiwa wa moto bwana.
Kwako sikuoni hapa. Sikia basi, mimi mteja nishampata tayari na hela anayo mfua shati sasa hivi. Kwa hiyo unachoomba uje hapa na mteja ana miezi 4 nataka ailipie kwenye chumba chako. Sasa sijajua muda huo utakuwa wapi. Sasa hivi unakuwa unazingua, fanya faster kwa sababu tunajua tena madalali yetu kwa wengi sisi. Alafu vile vile pia muda wote naweza kumkosa mimi yule. Na chumba pia natabidi nikiangalia kama mazingira gani, kama kuna singboard safi, nijue kwamba namleta vipi mteja huku. Fanya hivyo basi faster basi. Unaniangusha bwana. Mimi sijakuzoea kwa hivyo bwana.
Samani kaka.
Bila samani.
Za saizi.
Safi tu.
Safi, nilikuwa naomba kwenda uani.
Sawa, sikia. Umeona hapo? Kunja kuona pembeni. Kuna chopa utaingia hapa.
Na sawa, asante.
Sasa. Sikia basi. Mimi nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja chapu basi kidogo. Somo kama dakika 5 hivi nakuja hapo. Mimi sinaga uswahili unanijua, sinaga mbambamba. Mimi dalali smart, dalali msafi, sinaga akili ya kipumbavu pumbavu. Nakwambia nakuja sasa hivi ningoje.